Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kuvaa kofia wakati wa usiku, kuzuia pia kofia isikukatie nywele wakati wa usiku. Ni wengi ambao hawajui kama nywele inaweza pia ikakatwa mbele na kofia. Asilimia kubwa kofia inaweza ikakatia nywele kwa asilimia kubwa. Kuna aina mbili za kofia za kulalia. Kuna hii kofia ya nyavu na kuna ile kofia ambayo inakuwa haina nyavu, ni ya kawaida tu. Kofia ambayo kama hii ni ya kulalia, ukikosea kuiweka katika nywele zako inaweza pia ikakukatia nywele. Kwa mfano, mtu unamkuta amesuka yebo kwa mbele, yebo zimeshaanza kunyanyuka kwa mbele hivi kiasi kwamba nywele zimebaki chini kidogo, yebo zimesimama kwa juu. Ni kwa sababu ya kuvaa kofia ikalingana, yani kofia ukaivaa wakati wa usiku umesuka yebo, yebo zilipoishia kama hivi, unavaa kofia ndipo inapoishia yebo kama hivi. Lazima nywele ukilala, ile kofia itajivuta zaidi na itaingia kwenye matuta ya nywele uliyokuwa umesukwa. Baada ya hapo, asubuhi itaamka imejiviringisha, ile nywele ndogo imeingia kwenye kofia yote. Ukitoa hivi kofia utatoka na nywele. Baada ya hapo, ukija kufumua nywele zako zitakuwa nyingi zimekatika kwa mbele. Sio kwamba eti umesukwa labda umesukwa vibaya kwamba nywele zikakatika, hapana. Ni kofia, ni uvaaji wa kofia tunakuwa tunakosea. Jinsi ya kuvaa kofia kama ukiwa umesuka yebo kama hivi. Vaa kofia yako vizuri kama hivi, ivute hatua ndefu kuja mbele, iache yebo yako ilikokatiwa mbali kidogo, ndipo ulale. Hakikisha kofia yako unapitisha kwenye masikio. Hii ndio distance ambayo inatakiwa kuiacha ukiwa umevaa kofia. Baada ya hapo, asubuhi amka, toa kofia yako, itakuwa nywele yako imebaki vizuri salama kabisa. Kwa wale wenye nywele zenye dawa, nywele inakuwa umeifunga mabutu lakini inakuwa bado imebaki kwa mbele kidogo. Unaweza ukavaa pia kofia ukaisogeza kofia yako kwenye nywele ambapo zinapoishia. Hilo pia nalo ni kosa, maana kofia inajiviringisha, na hii kofia kwa mbele kama hivi tunavyoona inakuwa na lastiki. Ile lastiki inachukua nywele inazikata. Pindi unapotoa kofia lazima ibaki na nywele. Hakikisha unavaa kofia yako vizuri, unaivuta kofia yako vizuri, ndipo unalala. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo, kujifunza jinsi ya kuvaa kofia wakati wa usiku, na pia kuna wengine wanaoshinda na kofia wamevaa. Ilinde nywele yako kwa kutumia kofia kulalia. Asanteni. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment na kuendelea kusikiliza matukio yanayoendelea zaidi. Ni mimi Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye.